Asanteni sana, tafadhali tuketi. Thank you very much. Viongozi wetu wa kanisa, maaskofu walio hapa, pamoja na viongozi wote, ndugu viongozi wenzangu, gavana wetu wa hapa, mjumbe wetu, rafiki yangu Bwana Mark Nyamita, na viongozi wale wengine wote, mawaziri, wabunge la kitaifa, wabunge wa kaunti, ndugu wananchi wa Uriri, hamjambo. Rongo hamjambo. Mirembe, muli mwoyo, muli balamu, musangalile, amoso ujodhurwa. Mimi nimeambiwa hapa mnaelewa lugha zote. Kwa hivyo mimi kwanza namshukuru Mungu ametupatia hii nafasi. Tena tumefika hapa Uriri, kaunti yetu ya Rongo. Asante sana kwa kutukaribisha katika ibada hii, na nimekuja leo na nitakuja tena na tena. Wacha nichukue nafasi hii niwashukuru watu wa kaunti hii ya Migori kwa sababu wakati wa uchaguzi mwaka uliopita mlinipatia kura zenu, hata kama ilikuwa kidogo. Hiyo kidogo nimekuja kutoa shukurani. Nasema asante sana. Na nimekuja na shukurani nyingi tena, hata sio kwa sababu ya kura peke yake. Nimekuja kwa sababu mwaka uliopita Wakenya walifanya jambo la ajabu na ya muhimu. Siku nyingi katika taifa letu la Kenya tumekuwa tukifanya uchaguzi inakuwa na fujo. Tumekuwa tukifanya uchaguzi inaingia ukabila. Tumekuwa tukifanya uchaguzi ambayo inaleta sisi matatizo. Lakini mwaka uliopita Wakenya wote wa sehemu zote na jamii zote tuliweka heshima yetu kama Wakenya duniani kote. Watu walikuwa wanangojea mambo ambayo sio mazuri kutoka Kenya, lakini tuliwashangaza kwa sababu mwaka uliopita tulipiga kura, ikawa ni kura ambayo ilikuwa na mambo matatu ya muhimu. Ya kwanza ilikuwa ni kura ambayo ilikuwa na amani, na mimi nawashukuru watu wa Uriri, Migori na Kenya kwa kura ya amani. Jambo la pili, tukapiga kura ambayo haikukuwa na misingi ya ukabila. Raila ambaye tulishindana na yeye alipata kura katika kila sehemu ya Kenya. Mimi vile vile nikapata kura katika kila sehemu ya Kenya. In fact, for the first time, a president was elected in Kenya with 25% in 39 counties for the first time. That was not the case in 2013. That was not the case in 2017. For the first time, we had an election where a president was elected with a majority of Kenyans from every county or most counties in Kenya. Na jambo la tatu ambayo ilikuwa ni ya muhimu ni kwamba kwa mara ya kwanza Kenya ilijulikana na uchaguzi ulijulikana kwamba wenye kuamua ni wananchi na Mungu. Unajua pale mbeleni ilikuwa inasemekana kuna watu wachache wanaketi mahali fulani na kuamua. Ikasemekana kuna watu wanaitwa deep state ndio wa kuamua. Sijui ingine system ndio wa kuamua. Sijui nasikia hata ingine inaitwa machinery ndio ya kuamua.
Lakini mwaka uliopita ilijulikana ya kwamba sio system, sio machinery, sio deep state, ni wananchi wanaamua kwa mapenzi ya Mungu. Ndio nimekuja hapa ndugu zangu watu wa Migori kuwaambia asante sana kwa sababu tuliweka heshima kama taifa la Kenya. In the community of nations, we demonstrated that we are a truly democratic country where the citizens have a say and where ethnicity and violence have no say in our elections. Na mimi nataka tukubaliane, na ndio mmeniona nimekuja hapa, na nimekuja hapa mara nyingi, na sijakuja kwa sababu nimekosa mahali ya kwenda, nimekuja makusudi. Nimekuja makusudi, deliberate, intentional, kwa sababu mimi nataka kuondoa kasumba ya zamani ya kusemekana ya kwamba kuna watu wanabaguliwa kutoka serikali ya Kenya. We need a paradigm shift in the politics of Kenya. And that is why I want to say, without fear of any contradiction, that we are going to have a new dispensation in Kenya, where development, working together as a nation, is not going to be on the basis of what community you come from or what party you voted for. It is going to be on the basis of how much resources we have raised together as the people of Kenya using our taxes, and how all of us, without discrimination, are going to benefit from those resources on the programs, on the projects that will be rolled over across Kenya. Hiyo ndio msimamo wa taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwahakikishie mjumbe wenu huyu Mheshimiwa Nyamita amekuja na ndugu zake wengine wengi, wakaniuliza tunataka mambo fulani, tunataka mambo fulani, tunataka mambo fulani. Nikawaambia mambo haya yote tutafanya kwa sababu hapa Migori Uriri ni Kenya, na wananchi wa hapa wanalipa ushuru, na mimi ndio rais wa taifa la Kenya, na nyinyi ndio wananchi wa Kenya. Kwa hivyo serikali hii ni serikali yenu. Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana? So msikuwe na wasiwasi ya kwamba kutatokea na hili ama lile. We are going to work together as the people of Kenya. We are going to work together. We are stronger as a nation together. We are weaker when we are divided. Ndio nimesema ya kwamba hatutaki tena tugawanywe kwa misingi ya kabila ama siasa ya kugawanya watu. Tunataka tuungane, tushirikiane, ndio tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele pamoja. Tumekubaliana jameni? Na ndio sababu hiyo mimi nimekuja hapa leo kuwaeleza watu wa hapa Migori ya kwamba vile tumechaguana, mimi niko tayari na serikali yetu yote tutafanya kazi na wale wote mmewachagua kama MCAs, wabunge wenu, senators wenu, governors wetu, hawa wote ni viongozi wa Kenya na tutashirikiana na wao kupeleka mambo ya maendeleo mbele, ndio tuweze kujenga taifa ambayo sisi zote tutajivunia. Tunakubaliana jameni? Mimi vile vile nataka niwaeleze watu wa hapa Uriri na watu wa Migori, kuna mambo mengi ambayo tumepanga kama serikali. Kwanza tulikubaliana wakati wa uchaguzi, tulikuwa na changamoto kubwa ya mambo ya elimu. CBC ilikuwa na shida, watu walikuwa hawajui JSS itaendelea namna gani. Tulikuwa na matatizo ya upungufu wa walimu. Ndio sababu kama serikali, hatua yetu ya kwanza Nikaweka jopo ambayo ilitengeneza mambo ya elimu. Sasa matatizo yote tulikuwa nayo ya CBC tumeyatatua. Sasa tuko na mpango na taratibu ya sawasawa inaendeshwa na Mheshimiwa Ezekiel Machogu ambaye ni waziri wetu wa elimu. Na ndio ni sababu hiyo hapa Migori cut from January, kutoka Januari mpaka saa hizi hapa Migori tumeajiri walimu 1368. For the first time in one year in the history of Kenya, that number of teachers have never been hired by any administration. Na ni kwa sababu tunaamini ya kwamba elimu ndio inatupatia usawa. Elimu ndio inafanya mtoto wa tajiri awe sawa na mtoto wa maskini. Nyinyi mnanielewa? Na ndio sababu mwaka huu tumepitisha the biggest budget on matters education, because education is the one that equalizes the fortunes of all our children, irrespective of their financial background of their parents or financial backgrounds of.